Kwa siku 10. Hadi ya Mwasiwa, KTN.
Maafisa wa umma huenda wakazuiwa kutafuta matibabu nje ya nchi bali kuhudumiwa humo nchini katika hospitali za umma zinazotoa matibabu kwa raia wa kawaida. Hii inafuatia hoja ya kusisimua iliyowasilishwa bungeni na mbunge maalum Sabina Chege. Iwapo hoja hiyo itapitishwa, basi huenda ikatoa msukumo wa uwajibikaji wa viongozi wakuu nchini kuhusiana na uimarishaji wa huduma za afya nchini. Chebet Birir na taarifa zaidi.
Kwa miaka mingi, maafisa wakuu serikalini wamekuwa wakisafiri nje ya nchi kutafuta huduma bora za afya, huku wakiacha waliowapigia kura wakitaabika nyumbani kutokana na hali duni katika hospitali za umma. Lakini mbunge maalum Sabina Chege sasa anasema imetosha.
This House therefore resolves that the government, through the Ministry of Health, implements the Kenya Universal Health Coverage Policy 2020-2030 and introduce a policy on mandatory use of public health care facilities by all civil servants, public officers, and state officers.
Mwezi Novemba mwaka wa 2016, Wakenya wengi waliona kama kejeli wakati gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto aliposafiri hadi Afrika Kusini kutibiwa jeraha dogo puani baada ya kupigwa na kitoza machozi kwenye mkutano wa hadhara uliogeuka vurugu.
The best possible way was to seek treatment either in India, South Africa, America, or Europe.
Hali kama hii imekuwa ya kawaida miongoni mwa viongozi wengi barani Afrika. Hivi majuzi, gavana wa Nakuru Susan Kihika aliripotiwa kusafiri nje ya nchi ili kujifungua. Uamuzi wake ulizua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya, wakiwemo viongozi wenzake kama seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja, ambaye alieleza mshangao wake kwa nini kiongozi wa kaunti anayesimamia mfumo wa afya wa umma asiamini mfumo huo kiasi cha kuchagua kujifungulia nje ya nchi. Ila Kihika alitetea uamuzi wake akisema kuwa alisafiri nje kulinda faragha ya familia yake. Swali ibuka ni je, iwapo viongozi wetu hawawezi kuamini mifumo ya afya wanayopaswa kuijenga na kuifadhili, ni nani basi atakayeiamini?
To the 70s and a little bit into the 80s, public services were the best. Somebody said that it's true. I admitted ministers in Kenyatta National Hospital.
Kulingana na hoja ya Chege, iwapo viongozi wa Kiafrika na kwa sasa wa Kenya wangelazimishwa kutibiwa katika nchi zao, huduma duni zinazokumba wananchi waliowachagua ambao hawawezi kumudu matibabu ya kibinafsi zingeboreshwa.
And I want to challenge members of this House. If you fall sick in your constituency, which is this hospital that you can be able to go and be attended to?
You see, in these private hospitals, Mr. Speaker, the best doctors treating in private hospitals are public doctors earning public salary. That must change, Mr. Speaker.
I think it is just unfair that we have these people who have the responsibility of allocating and managing the funds to be able to feel the impact of their decisions, Honorable Speaker.
Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Upasuaji wa maiti ya Japheth Shikokoti, mmoja wa waathiriwa wa maandamano ya Saba Saba.